Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na uchambuzi wetu tuanzie pale UN, Umoja wa Mataifa umeonya juu ya janga kubwa kabisa katika kanda ya Mashariki ya Kati. Mratibu maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Lebanoni, Jeanine Hennis, ameonya kuwa eneo la Mashariki ya Kati linakabiliwa na hali mbaya. Mratibu maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Lebanoni, Jeanine, ameonya kuwa eneo la Mashariki ya Kati linakabiliwa na hali mbaya na kuongeza kuwa kanda hiyo ipo ukingoni mwa janga kubwa ambalo linanyemelea. Mratibu huyo amesisitiza kwamba hakuna suluhisho la kijeshi ambalo litafanya pande mbili kuwa ni salama. Matamshi ya mratibu huyo yanarejea makabiliano makali ambayo yanaendelea kati ya jeshi la Israeli pamoja na kundi la wanamgambo la Hezbollah nchini Lebanoni usiku kucha kuamkia leo hii Jumatatu. Pande zote mbili zimeshambuliana vikali tangu makabiliano mapya yalipozuka karibu mwaka mmoja uliopita. Ujumbe wa uangalizi wa Umoja wa Mataifa UNIFIL umekuwa ukifuatilia mpaka wa Israeli pamoja na Lebanoni tangu mwaka 1978. Mwezi uliopita wanajeshi watatu wa UNIFIL walijeruhiwa kidogo na mlipuko ambao ulitokea karibu na gari lao kusini mwa Lebanoni. Kule nchini Urusi tunaambiwa nchi hiyo imeshambulia mji wa Kharkiv na kujeruhi watu 21. Urusi imekishambulia kitongoji kimoja cha makazi ya watu katika mji wa Kharkiv nchini Ukraini na kuwajeruhi watu 21 wakiwemo watoto watatu. Urusi imekishambulia kitongoji kimoja cha makazi ya watu katika mji wa Kharkiv nchini Ukraini na kuwajeruhi watu 21 wakiwemo watoto watatu. Gavana katika jimbo hilo amechapisha taarifa hizo kupitia mtandao wake wa Telegram akisema kwamba watu wanane wamelazwa hospitalini na wawili wako katika hali mbaya. Urusi imekuwa ikilenga mara kwa mara mji wa Kharkiv ambao ni mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraini ulioko karibu na mpaka wa Urusi mashariki mwa nchi hiyo. Wanasema mji huo ulikuwa na wakazi takriban milioni 1.4 kabla ya Moscow kuanzisha vita vyake mnamo Februari mwaka wa 2022. Rais wa nchi hiyo Zelensky alisema kwamba shambulio hilo linadhihirisha kabisa ni kwa nini vikosi vyake vinahitaji kutumia silaha ambazo zitatolewa na washirika wa magharibi kushambulia zaidi maeneo ya ndani ya Urusi, ombi ambalo bado mpaka sasa limekataliwa. Kule Sri Lanka tunaambiwa kwamba Dissanayake ameshinda uchaguzi wa urais nchini Sri Lanka. Tume ya uchaguzi nchini Sri Lanka imemtangaza rasmi kiongozi ambaye anaegemea siasa za kijamaa Anura Kumara Dissanayake kuwa ni mshindi wa uchaguzi wa urais na kumwangusha Rais Nachile ambaye amemaliza muda wake. Tume ya uchaguzi nchini Sri Lanka imemtangaza rasmi kiongozi ambaye anaegemea siasa za kijamaa Anura Kumara kuwa ni mshindi wa uchaguzi wa urais na kumwangusha rais ambaye anamaliza muda wake. Taarifa ya tume ya uchaguzi ambayo imechapishwa katika tovuti yake imeonyesha kuwa jamaa huyo mwenye umri wa miaka 55 ameshinda kiti cha urais kwa asilimia 42.31 ya kura katika uchaguzi wa Jumamosi. Mwanasiasa huyo amembwaga kiongozi wa upinzani Sajith ambaye ameshika nafasi ya pili na Wickremesinghe kumaliza katika nafasi ya tatu kwa mbali. Dissanayake anatarajiwa kuapishwa siku ya leo. Kinyang'anyiro hicho kimemalizika kuingia katika duru ya pili ya kuhesabu kura kati ya Dissanayake pamoja na Premadasa baada ya duru ya kwanza kabisa kumalizika bila mshindi kwa asilimia 50. Nchini Uingereza tunaambiwa mkutano wa kila mwaka wa chama cha Labour umefunguliwa. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer ameahidi kulinda huduma za umma na kufutilia mbali kabisa huduma za kubana matumizi wakati mkutano wa kila mwaka wa chama cha Labour ukifunguliwa leo hii. Wanasema waziri mkuu huyo ameahidi kulinda huduma za umma na kufutilia mbali hatua za kubana matumizi wakati wa mkutano wa kila mwaka wa chama hicho cha Labour ukifunguliwa leo hii. Mkutano huo ni wa kwanza kabisa katika kipindi cha miaka 15 kufanyika wakati chama hicho kikiwa madarakani. Mkutano huo wa siku 4 wa Liverpool kaskazini magharibi mwa Uingereza unafanyika miezi mitatu baada ya Labour kupata ushindi katika uchaguzi mkuu dhidi ya chama Cha Congressive. Akizungumza na gazeti la Observer la Jumapili, Waziri Mkuu Starmer amesema kwamba orodha ya mambo ambayo wametekeleza ndani ya wiki 11 yanaonyesha kuwa wamefanya vyema kuliko serikali iliyopita pengine katika miaka 11 iliyopita. Kiongozi huyo ambaye anakabiliwa na shinikizo la kutoka kila upande atapaswa kupima uwiano kati ya kusherekea ushindi wa Labour ambao aliousubiria kwa muda mrefu, kutetea rekodi yake ya kutoondoa wazo la maamuzi magumu. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio amelaani vikali kabisa mashambulizi makubwa ambayo yamefanywa na kundi la RSF nchini Sudani. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio amesema kwamba amesikitishwa sana na ripoti za mashambulio makubwa dhidi ya jiji la Sudani la El Fasher pamoja na wanamgambo wa RSF kumtaka kiongozi wake kusitisha mashambulio mara moja. Kiongozi huyo ameonya kuwa mashambulizi hayo yanatishia kuenea zaidi kwa mzozo katika maeneo yote ya magharibi mwa Darfur, kwa mujibu msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephen. Anatoa wito kwa Luteni Jenerali Mohamed Hamdani, anasema kuchukua hatua kwa kuwajibika na kuamuru mara moja kusitisha kwa shambulio la RSF. Alisema kiongozi huyo ni jambo ambalo linatia wasiwasi kwamba pande zote ambazo zinazozana zimepuuza mara kwa mara wito wa kusitisha uhasama. Vita vilizuka nchini Sudani kati ya jeshi la RSF mwezi Aprili mwaka jana na kusababisha mzozo mkubwa zaidi wa wakimbizi duniani. Maafisa wa Umoja wa Mataifa wameonya kuwa machafuko ambayo yanazidi kuongezeka karibu na El Fasher yanatishia kuzua mzozo zaidi kati ya jamii. Mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani Jake Sullivan amesema siku ya jana kwamba mzozo huo utakuwa kwenye ajenda wakati Rais Joe Biden atapokutana na Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sheikh Mohammed bin Zayed siku ya leo. Sudani pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu zimekabiliana katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutokana na shutuma za serikali ya Sudani ambayo inaungwa mkono na jeshi kwamba UAE inalipatia silaha na kuliunga mkono kundi hilo la RSF. Pale Kongo tunaambiwa kwamba Kongo imewaachilia wafungwa takribani 600 ili kupunguza msongamano. Mamlaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewaachia huru wafungwa takribani 600 kutoka gereza kuu la nchi hiyo kama ni sehemu ya mchakato ambao unalenga kupunguza msongamano wa ndani kabisa wa magereza. Mamlaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewachilia huru wafungwa takribani 600 kutoka gereza kuu la nchi hiyo kama ni sehemu ya mchakato ambao unalenga kupunguza msongamano wa ndani wa magereza. Waziri wa Sheria ametangaza hatua hiyo wakati wa hafla katika gereza kuu la Makala katika mji mkuu wa Kongo Kinshasa. Mutamba amesema serikali ina mpango wa kujenga gereza jipya mjini Kinshasa bila kutoa maelezo zaidi. Kulingana na ripoti hiyo ya hivi karibuni ya shirika la kimataifa la Amnesty International, wanasema gereza la Makala ambalo ndio kubwa zaidi nchini humo lina uwezo wa kuchukua wafungwa 1500 tu, lakini linahifadhi zaidi ya wafungwa 12,000, wengi wao wakisubiri kesi. Mapema mwezi huu kulitokea jaribio la kuvunja gereza hilo ambapo takribani watu 129 walikufa, wakiwemo wale ambao walipigwa risasi na walinzi na wengine kufariki katika mkanyagano.